Tutaangazia changamoto ya kikohozi. Unajua watu wengi, dokta, ni kwamba unakuta mtu anasema nataka dawa ya kikohozi.
Ndio.
Lakini kitaalamu tunashauri ni vyema ukamwona daktari kwa ajili ya vipimo zaidi.
Ndio.
Maumivu ya swala la mtu kukohoa lina sababu nyingi.
Ndio.
Mtu anaweza akapatwa na kikohozi.
Ndio.
Aidha kikavu ama kikohozi ambacho kikambatana na makohozi ama kikohozi ambacho kikambatana na damu ama kikohozi ambacho kikambatana na kutokutoa chochote zaidi ya kifua kuumia kwa sababu ya kukohoa kikohozi kikavu.
Ndio.
Mara nyingi ishara ya kukohoa huashiria tatizo kwenye mwili.
Ndio.
Kwamba mtu huyu ana tatizo la kiafya.
Ndio.
Sasa ni lipi? Kwa hiyo ni lazima ufanye uchunguzi wa vipimo. Hakuna ugonjwa unaitwa wa kikohozi.
Ndio.
Isipokuwa kikohozi ni dalili ya magonjwa ambayo yapo ndani ya mwili.
Ndio.
Kwa maana kwamba mtu anaweza kapatwa na changamoto. Kwa hiyo unapoona dalili za kikohozi, daktari anaweza kukutibu kwa kujua historia ya tatizo.
Ndio.
Aidha mtu huyu ana allergy na kitu, aidha tatizo lenyewe lina muda gani? Kwa sababu tunasema kila kikohozi kinapoanza kina dalili yake na kina muda ambao toka umeanza kukohoa.
Ndio.
Kwa sababu mtu anaweza akapatwa na kikohozi pengine ni kwa sababu ya allergic, kwa maana kwamba akawa na kuna kitu ambayo ana mzio nacho, kwamba ana allergy nacho, kwamba akikipata ama akakitumia kinampelekea kukohoa.
Ndio.
Kuna mtu mwingine niliwahi kukutana na mtu akasema yeye akinywa tu maji yaliyochemshwa yeye atakohoa yani siku nzima.
Ndio.
Kwa hiyo ana allergy na maji yaliyochemshwa.
Ndio.
Lakini kuna mtu mwingine anaweza akawa na allergy na vumbi. Anaye likimtibukia tu kidogo lile vumbi anakohoa sana. Hali hiyo inaweza kupelekea akapatwa na homa au ikapata kuzidiwa, akajikuta kwamba anakosa mwili nguvu kwa sababu ya kukohoa sana kutokana na lile vumbi.
Ndio.
Lakini pia yapo magonjwa yenye maambukizi ambayo yanaweza yakaashiria yakaleta dalili za kikohozi.
Ndio.
Mfano mtu ambaye ana tatizo la maambukizi ya VVU.
Ndio.
Huyu naye kikohozi huwa mara nyingi asipopata ile dawa kwa sababu ya kinga inakuwa imeshuka.
Ndio.
Asipopata zile dawa kwa muda mwafaka za kufubaza, huwa naye pia anaweza akawa anakohoa. Ndio maana mara nyingi watu hawa ukuta wanapatwa na changamoto ya TB.
Ndio.
Ni kwa sababu dalili kubwa ni kwamba kikohozi inakuwa haikati. Kwa hiyo hali hiyo, na akiingia kwenye vipimo haoni tatizo.
Ndio.
Lakini bado utakuta kwamba anapata kikohozi aidha kikavu au muda wote anapata kikohozi. Lakini hali hiyo inaweza ikaambatana na pengine ni kwa sababu ya kinga yake ya mwili kushuka na pengine kwa sababu ya maambukizi ya HIV ikapelekea huyu mtu pia kupatwa na dalili ya kikohozi. Kikohozi pia kinaweza ikaashiria homa za matumbo, kwamba mtu huyu ana shida, anakohoa, lakini sababu kubwa pengine ikawa una homa za matumbo, ikiwemo homa ya UTI, ukawa na maambukizi kwenye kibofu cha mkojo, bado utakohoa. Lakini pia mtu huyu anaweza akawa na bakteria tumboni, aidha wa jamii ya typhi ama akawa na bakteria jamii ya amoeba.
Ndio.
Kwa hiyo akawa aidha na minyoo au akawa na tatizo la typhoid. Kwa maana hiyo kikohozi huwa ni ishara ya kwamba mwili hauko sawa, ambao unahitaji kufanyiwa uchunguzi. Mtu pia anaweza akakohoa pengine na tatizo la malaria.
Ndio.
Kwamba anaugua malaria ndio inapelekea sasa dalili ya kuiona kwanza ni kikohozi.
Ndio.
Mtu mwingine anaweza akapata kikohozi ni kutokana na maambukizi kwenye kibofu cha mkojo kwa maana ya urinary tract infection. Huyu pia atapata kikohozi. Mtu mwenye malaria atakohoa. Lakini pia mtu mwenye asthma kwa maana ya pumu, huyu mtu pia atapata na hiyo shida ya kikohozi. Mtu mwenye shida ya maambukizi ya bakteria wanaosababisha tatizo la TB kwa maana ya kifua kikuu, huyu mtu pia atakohoa. Anaweza akategemea sasa TB imemwathiri kwa kiwango gani, anaweza kukuta mpaka anakohoa damu. Kwa hiyo hali hiyo pengine inasababishwa na tatizo hili alilonalo la maambukizi ya TB. Kwa maana kwamba kikohozi huwa ni ishara ambayo kinaashiria kwamba kuna tatizo kwenye mwili wako.
Ndio.
Inaweza ikawa ni athma kwa maana ya pumu, ikapelekea wewe kukohoa. Lakini pia mtu huyu anaweza kawa na magonjwa ya moyo.
Ndio.
Haya pia ama njia ya hewa kukawa kuna shida.
Ndio.
Mfano mtu amepata na maambukizi kwenye mapafu ama kwenye njia ya hewa, mtu huyu atatumia nguvu kubwa kuweza kupumua, na wakati mwingine inamlazimu akohoe ili njia ifunguke apate hewa safi.
Ndio.
Kwa unakuta sasa njia hewa chafu na hewa safi zina.